Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya sita ya simulizi yetu nzuri inaitwa Muuaji wa Kimataifa. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati wauaji wakiwa wamefanikiwa tayari kummaliza kiukatili kijana Awa Mtamba ambaye ndio alikuwa amewafanyia kazi ya kufoji sauti ya mke wa Mheshimiwa Rais, huku katika upande wao akina Derrick Ngesa pamoja na mwenzake Dastan Kioba walikuwa wameshafanikiwa kumwokoa mke wa rais Madam Elishadai kutoka mikononi mwa jeshi la polisi, kwa sababu walikuwa wanajua vizuri kabisa kwamba tayari polisi walikuwa wameingia kwenye mtego wa wauaji wa kuamini kwamba mke wa rais ndiye alikuwa amehusika na mauaji ya mumewe Mheshimiwa Rais, kitu ambacho si cha kweli. Lakini pia akina Derrick Ngesa walikuwa wamemchukua muuaji wa kike Rahima pale kituo cha polisi na kisha kwenda kumuua kabisa mara baada ya kutaja ni nani ambaye alikuwa amemtuma kufanya mauaji. Ngesa hakuwa na utani kabisa, na sasa walikuwa wamekwenda mafichoni ili kusudi kusuka mipango yao ya wapi pa kuanzia. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya sita. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka ya hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Ngesa alikuwa anaamini kabisa kwamba mwanamke huyu hakuwa anastahili kabisa kuwa katika mazingira kama hayo, isipokuwa alikuwa anatakiwa kulindwa kila pale ambapo alikuwa anakwenda. Madam, Ngesa alikuwa anaita vile na kisha kumsogelea karibu kabisa mke wa Mheshimiwa Rais. Usiwe na wasiwasi kabisa madam, kwa sababu uko katika mikono salama. Alikuwa anazungumza vile Bwana Ngesa na kuendelea kujificha mbele ya Elishadai. Ngesa alikuwa anaamini kabisa kwamba inaweza kuleta shida baadaye. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kutoa ndevu za bandia na kisha kumtazama machoni Elishadai. Derrick? Elishadai alikuwa anaita vile kwa uchungu mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa katika bumbuazi la wazi. Mshtuko ambao alikuwa ameupata hapo ulikuwa ni mshtuko wa mwaka, ilikuwa ni zaidi ya mshtuko wa tetemeko la ardhi. Haikuwezekana kabisa hata kidogo kumwona Ngesa akiwa hai, kwa sababu taarifa yake mara ya mwisho ilikuwa imesema kwamba Ngesa alikuwa ameuawa. Kwa sababu taarifa yake mara ya mwisho ilikuwa inasema kwamba Ngesa alikuwa ameungua na moto kwenye gari huko Bagamoyo. Inakuwa vipi sasa alikuwa hai? Maswali mengi sana yalikuwa yanapita kichwani mwake Madam Elishadai. Akajikuta alikuwa anapiga hatua moja na kumtizama Derrick Ngesa na kisha akamgusa kama mtu ambaye alikuwa anahakikisha kwamba huyu aliyokuwa mbele yake alikuwa ni binadamu ama alikuwa ni mzimu. Madam Elishadai alikuwa ni kama vile Tomaso alivyomgusa Yesu. Kwa hisia kali akajikuta alikuwa anamkumbatia kwa nguvu, na huku alikuwa analia kwa uchungu machozi akimtaja mume wake na kumtumia lawama Derrick Ngesa kwamba alikuwa wapi siku zote mpaka kuruhusu mumewe anauawa. Ulikuwa wapi siku zote Derrick? Mume wangu ameuawa. Ulikuwa wapi ukashindwa kabisa kumwokoa Derrick au hata kumpigia simu? Eti Derrick, pole sana madam. Na ndio maana nimerejea kwa ajili ya hilo madam. Nisingeweza kabisa kuendelea kujificha wakati Mheshimiwa Rais amefariki dunia. Alikuwa anazungumza pale Derrick. Ilichukua dakika 30 nzima kumbembeleza Madam Elishadai na kumweleza kila kitu vile ambavyo kilikuwa kimetokea tangu mipango ya kufoji kifo chake mpaka jinsi vile ambavyo wauaji walikuwa wametengeneza sauti ya Madam Elishadai aonekane kwamba yeye ndiyo ambaye alikuwa amehusika na mauaji ya Mheshimiwa Rais. Na ndio maana wale wanajeshi la polisi walikuwa wamekukamata madam. Wale vijana waliokuchukua pale msibani walikuwa ni watu wa Dastani, kwa sababu mimi ndio nilimtuma afanye kama vile. Kwa hivyo kwa sasa wewe unatafutwa sana madam. Alikuwa anamaliza kuzungumza pale Ngesa. Kusema kweli kabisa, hizo zilikuwa ni kama hadithi za Abunuwasi kwa Elishadai, kwa sababu hakuwa ametegemea kabisa kusikia habari kama hizo hata kidogo. Ghafla akaanza kuhisi kuogopa, lakini sasa alivyomtazama Ngesa akaona kama kulikuwa na nuru ambayo ilikuwa imetokea katika giza nene. Usiku huo walizungumza vitu vingi kweli kweli, na Ngesa alikuwa anataka kujua mengi siku hiyo kuhusu kifo cha Mheshimiwa Rais. Mpaka inafika majira ya saa 11 za asubuhi hawakuweza kabisa kumaliza kuzungumza. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kuingia bafuni, ambapo huko alinawa vizuri na kisha wote walitoka nje, ambapo waliingia kwenye gari kwa safari ya kuelekea benki katikati kabisa ya jiji ili kusudi kuonana na Bwana Kayanda. Madam Elishadai alikuwa ametafutiwa miwani mikubwa kabisa na baibui nzuri, ambapo alivaa na isingekuwa rahisi kabisa mtu yoyote kumgundua kwamba huyu alikuwa ni mke wa Mheshimiwa Rais. Ngesa naye alikuwa amerudisha ndevu zake za bandia tayari. Majira ya saa 2:45 asubuhi walikuwa wameshaweka gari kando kwenye benki ya SK na kisha kuanza kuyasoma mazingira. Vipi Dastan, ukimwona Kayanda unaweza kumjua? Ngesa alikuwa anauliza pale swali kumwelekezea Dastan. Kusema kweli kabisa Ngesa, hapana, siwezi kumjua. Sasa inabidi uingie mpaka ndani kabisa kwenda kumuulizia. Mimi nabaki hapa na Madam Elishadai. Kuna box kwenye buti hapo, chukua na kisha mpelekee, mwambie kwamba ni zawadi yake. Hakikisha wanakuja naye. Ni kwa nini sasa kwenye box Ngesa? Alikuwa anauliza pale swali Dastani. Derrick Ngesa akamsogelea Dastani karibu na kisha kumnong'oneza kitu, na kisha akatulia tu na kumtazama Madam Elishadai ambaye huyu alikuwa katika dimbwi zito la mawazo. Hakumsemesha kitu, badala yake aligeuza shingo na kisha kuliangalia jengo hilo ambalo lilikuwa na ghorofa tatu kwenda juu. Aliendelea tu kutazama watu wale ambao walikuwa wanatembea huko na kule. Akamwona Dastan Kioba alikuwa na boksi anavuka barabara na kulifikia jengo la benki, ambapo hapo alizungumza na askari wa pale nje, na yeye hakuweza kabisa kusikia kile ambacho alikuwa anazungumza. Vipi, nimemkuta Mr. Kayanda? Dastan pale getini alikuwa anauliza vile swali. Ya, ameingia muda sio mrefu hapa, lakini ana haraka sana. Atatoka muda sio mrefu, kwa hivyo muwahi. Sawa, nashukuru sana. Walinzi walikuwa na mjibu vile Dastani. Dastani aliingia mpaka ndani kabisa, na huku alikuwa na boksi mikononi mara baada ya kufanyiwa ukaguzi wa hapa na pale. Na kisha alitembea mpaka kwa msichana wa mapokezi. Alikuwa ni mrefu mwenye rangi ya maji ya kunde, akamkaribisha kwa tabasamu la kibiashara kama wateja wengine. Mambo poa tu kaka, karibu nikuhudumie. Asante sana. Sasa mimi ni mgeni wa Mr. Kayanda, sijui nitakuwa nimemkuta. Mna appointment ya kuonana au? Kusema kweli kabisa hapana. Basi labda uje baadaye kwa sababu anakwenda kwenye kikao sasa hivi. Lakini dada, naomba nisaidie kuonana naye kwa sababu kusema kweli kabisa tuna mazungumzo muhimu sana. Sawa basi, subiria pale nimpigie simu. Alikuwa anazungumza vile huyu dada wa hapa mapokezi. Ni kweli kabisa Dastan Kioba alikaa kwenye sofa kwa dakika kama mbili na kisha kumwona huyu msichana wa mapokezi alikuwa anamsogelea. Anasema kwamba uje saa 8 mchana. Sawa, nashukuru sana dada. Kwani ofisi yake iko wapi? Iko floor ya pili, mlango wa 3 kulia. Alikuwa anajibu vile huyu dada. Dastan Kioba aliposikia hivyo alipiga hesabu zake za haraka haraka na aliona kulikuwa na foleni ya wateja walioweka msururu kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Alipoona kwamba hakuna mtu alikuwa anamzingatia, alipenya penya na kisha kupandisha ngazi. Alipofika juu kabisa alianza kutafuta mlango wa meneja, na ni kweli kabisa alifanikiwa kuuona na kisha kuingia. Mr. Ka, nimesema kwamba sitaki kuonana na mtu yoyote leo, tafadhali sana. Hebu toka mara moja kwenye ofisi yangu. Alikuwa anazungumza pale Mr. Kayanda mara baada ya kuona kuna mtu alikuwa anaingia ofisini kwake, na mtu huyu alikuwa ndio Dastan Kioba. Mr. Kayanda alikuwa ni mzee mfupi mwenye kitambi, na kwa haraka haraka tu ungemuona ungejua kabisa kwamba alikuwa na dharau sana. Kwa sasa aliamua kufoka akiwa anataka Dastan Kioba atoke nje, kwa sababu alikuwa amesimama anavaa koti, kumaanisha kwamba alikuwa anataka kutoka muda huo. Siwezi kutoka nje mzee. Toka nje.
La sivyo nakuitia walinzi sasa hivi. Alikuwa anazungumza vile mzee Kayanda. Lakini sasa kabla mzee huyu hajaifikia simu ya mezani ambapo alikuwa anataka awapigie walinzi waje, Dastani akamuwahi na kisha kumshika mkono wake na kumsukuma. Kijana, vipi tena unataka kufanya kitu gani? Kitendo cha kuuliza tu swali hilo, Dastani akamtupia boksi mzee Kayanda. Mzee Kayanda si akalifungua. Alichokiona ndani kilimfanya pigwa na butwaa la wazi kabisa. Kilikuwa ni kichwa cha Rahima na kilikuwa na tobo la risasi pia. Bado unakwenda kwenye kikao, si ndo manake mzee? Dastani alikuwa anauliza vile swali na kumwangalia mzee Kayanda vile ambavyo alikuwa anawezeka. Jasho lilikuwa linamtoka mpaka kwenye makalio. Kusema kweli kabisa, mzee huyu alikuwa anahisi kama mkojo ulikuwa unataka kumpenya, na tena ulikuwa unataka kumtokea hata puani kabisa. Na kitakachofuata mara baada ya hapa mzee, kitakuwa ni kichwa cha mke wako. Dastani alikuwa anazungumza vile, kisha alipiga hatua moja akiuendea mlango kwa mbwembwe na madoido kwa lengo la kutaka kutoka. Subiri kwanza, subiri kidogo. Mzee Kayanda alikuwa anazungumza vile kwa wasiwasi mwingi, kwa sababu ni wazi kabisa hofu ilikuwa imemwingia. Alikuwa anahisi alikuwa anakosa nguvu za miguu pale pale. Ni kitu gani kwani unahitaji kijana? Na wewe pia ni nani? Sasa hivi mzee, sio muhimu sana kujua haya yote kwamba mimi ni nani na ni kitu gani ambacho nahitaji pia, kwa sababu haviwezi kabisa kukusaidia. Chukua vitu vyako vyote vya muhimu na kisha nifuate. Beba na hilo box pia. Alikuwa anazungumza vile Dastani. Mzee Kayanda kusema kweli kabisa hakuwa ametegemea kitu kama hicho. Alikuwa anaogopa sana, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kubeba box na vitu muhimu kama vile laptop na baadhi ya nyaraka pia. Walishuka ngazi chini na walivyokaribia kufika mlangoni wakasimamishwa na walinzi, na huku walikuwa na polisi watatu nyuma. Vipi tena, mbona mnanisimamisha? Mzee Kayanda alikuwa anauliza pale swali. Kwenye box kuna kitu gani mzee? Kuna zawadi yangu nimeletewa na mgeni wangu. Vipi kwani mnaniuliza maswali kama hayo? Alikuwa anauliza pale swali mzee Kayanda. Walinzi wakamtizama Dastani Kyoba kwa muda kidogo. Na mbona jasho linakutoka sana mzee? Kuna kitu gani kinaendelea? Ofisini kwangu kiyoyozi kiliharibika. Na upo salama kweli mzee? Mbona tumepigiwa simu kwamba kuna mtu ameingia ofisini kwako bila ridhaa yako? Nani amewapiga simu? Catherine Kalua ndio amepiga simu. Alikuwa anazungumza pale mlinzi. Mzee Kayanda akatazama meza ya msichana wa mapokezi. Huyo ndiye ambaye alikuwa amepiga simu. Alikuwa na uhakika kabisa kwamba mara baada ya kumuona Dastani Kyoba alikuwa anapandisha ngazi bila kupewa ruhusa, ndio alikuwa ameamua kupiga simu kwa walinzi. Wakati mwingine mzee Kayanda alikuwa anatamani kuwaeleza polisi kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea, lakini sasa alivyokumbuka onyo ambalo alikuwa amepewa na hata biti ambalo alikuwa amechimbwa na Dastani, akaishia kumeza mate tu. Mimi niko salama kabisa kama ambavyo mnaona. Kijana, twenzetu. Mzee Kayanda alikuwa anazungumza vile. Walinzi hawakuwa na sababu tena ya kuendelea kuwahoji. Kwa kuwazuga polisi na macho ya watu, ilibidi Dastani ampatie ishara Ngesa ya mkono ambaye huyu alikuwa katika upande wa pili wa barabara kwamba azungushe gari upande mwingine wakutane mbele. Hilo likatokea vizuri na wote walikutana wakiwa na mzee Kayanda. Macho makali ambayo alikuwa ameyaonyesha Derrick Ngesa na namna vile ambavyo hasira zilikuwa zinampanda, alikuwa anatamani kumvaa pale pale mzee Kayanda, lakini sasa akajitahidi kuzuia hasira zake. Licha ya yote hakuwa na uhakika kabisa kama atamwacha mzee Kayanda hai. Akaomba Mungu tu amtie nguvu, kwa sababu hasira ambazo alikuwa nazo zilikuwa zinajaa debe. Tukielekea sasa upande wa pili kule katika kituo cha polisi cha Stakishari. Uvamizi uliotokea katika kituo hiki cha polisi usiku wa kuamkia leo uliofanya askari wa jeshi la polisi wachanganyikiwe mno. Kuchukuliwa kwa Madam Elishadai pamoja na muuaji Rahma ilifanya washindwe kabisa kujua aina gani ya uvamizi uliokuwa umetokea usiku.
Usiku kucha kutoka muda ule walikuwa wametumia kuzunguka huko na kule wakifanya msako kila mahali ambapo walikuwa nahisi gari lililokuwa limemchukua Elishadai lilikuwa limepita, lakini hakuna mafanikio yoyote ambayo alikuwa ameyapata. Hakuna askari hata mmoja aliyeweza kutegua kitendawili cha kuhisi ni nani aliwatajia kwamba walikuwa na kwenda katika kituo cha polisi cha Stakishari. Mpaka asubuhi inafika hakukuwa na dalili yoyote ya kuwapata hawa watu hatari ambao waliamini kabisa kwamba wako pamoja na Madam Elishadai, na ndio hao walikuwa wamehusika kushiriki kwenye kifo cha Mheshimiwa Rais Benjamin. Uhakika wao ulikuwa ni kwa 102% kwamba hao watu walikuwa wamemchukua Madam Elishadai ili kusudi asiweze kutoboa siri zao na pengine wangeweza kabisa kumuua. Jeshi la polisi lilishikwa na hasira za ajabu mno. Kitu ambacho alikifanya pale ilikuwa ni kuingia moja kwa moja mpaka mahabusu ambapo alikuwa amehifadhiwa Bigi. Waliamini kabisa kwamba kwa kumhoji kwa kutumia njia moja ama nyingine ni lazima tu angetapika ukweli wote. Simama juu. Kamishna wa jeshi la polisi wilaya ya Kinondoni alifika kituoni hapo. Tukio hilo lilifanya polisi wote watetemeke. Walikuwa wanajua vizuri kabisa ni kwa namna gani kamanda huyo alivyokuwa na roho mbaya. Alikuwa ni kamanda katili mwenye hasira za wazi kabisa. Tetesi za kwamba alikuwa ametumwa na IGP zilianza kusambaa chini kwa chini, na ndio maana walimpatia ushirikiano wa kutosha, na huku wakiwa wanatandwa na hofu kubwa. Urefu wa kamanda huyo ulikuwa umekwenda hewani, kifua chake kilikuwa ni kipana kama sokwe. Mkono wake ulikuwa ni mnene kutokana na mazoezi ya kila siku asubuhi na jioni ambayo alikuwa anafanya. Lakini pia mbali na hapo alikuwa anacheza michezo hatari kama vile judo pamoja na karate, na hiyo ilimfanya awe imara na kumfanya aweze kupambana na wahalifu mwenyewe wakati mwingine. Kitendo cha kuingia kituoni hapo na kumhitaji Sunday Muna maarufu kama Bigi kiliwafanya askari wote waonyeshe ushirikiano, wakaingia mpaka mahabusu na kisha kumwonyesha Sunday Muna. Nimesema kwamba simama juu na kisha utoke nje, usikii? Kamanda huyu wa jeshi la polisi ambaye alikuwa anaitwa Kamanda Amata alikuwa anazungumza vile kwa ukali na kumfuata Sunday Muna alipo. Pale pale mahabusu akamnyanyua kwa mtindo wa kumkaba shingoni kwa mkono mmoja, akamnyanyua kitemi kabisa na kumbana ukutani. Sunday Muna maarufu kama Bigi, licha kwamba alikuwa ni mnene, lakini alikuwa ananyanyuliwa kama kimbaumbao tu. Aliinuliwa na huku mgongo wake ulikuwa ukutani mpaka juu kabisa. Miguu yake ilikuwa inaning'inia kama nyama buchani, na huku Kamanda Amata alikuwa anamtizama kama chatu ambaye alikuwa anataka kummeza. Siku zote wasipende kabisa kuzungumza sana. Kabla sija kuchukua nitajie wenzako aliko. Madam Elishadai yuko wapi? Kamanda Amata alikuwa anauliza pale swali, na huku macho yake yalikuwa ni makubwa na mekundu. Hakuonyesha masiara kwenye jambo hilo hata kidogo. Alivyokumbuka vile ambavyo alivyoagizwa na IGP kuhusu tukio hilo pamoja na kufokiwa kama mtoto mdogo, hasira zikazidi kumpanda zaidi na kufanya azidi kubana koo la Sunday Muna. Sunday Muna alikohoa na huku alikuwa anatupatupa miguu yake huku na kule kutafuta hewa. Mahabusu ambao walikuwa pembeni walikuwa wanaogopa kweli kweli, kwa sababu tukio hilo lilikuwa ni tukio la kinyama mno na lilikuwa linatisha mbele ya macho yao. Na ninakwambia ukweli kabisa kwamba utafia katika mkono wangu kijana. Na kuuliza swali, nani aliyekutuma? Mimi sijui. Kitendo cha Sunday Muna kujibu hivyo tu, aliendelea kubana koo lake zaidi na kumfanya azidi kutumbua macho mithili ya mjusi aliyebanwa na mlango. Hakukuwa na dalili yoyote ya kuachiwa huru kama angeendelea kusimamia msimamo wake wa kutokuzungumza. Sunday Muna maarufu kama Bigi akajikuta alikuwa anajutia maamuzi ya kujiingiza katika mkasa huu hatari. Alikuwa anatamani hata kurudisha muda nyuma ili kusudi abadilishe maamuzi yake, lakini sasa hakuwa anaweza kufanya kama hivyo. Akajikuta alikuwa anamchukia sana Dastani Kioba ambaye huyo ndio alikuwa amemshawishi kumteka Madam Elishadai bila kumweleza sababu ya msingi. Wakati Sunday Muna akiendelea kukabwa ukutani, huku askari wengine wa jeshi la polisi wakiwa mlangoni wanashangaa tukio hilo la aina yake, taarifa kutoka kwenye redio Upepo za kwamba kuna maiti imekutwa maeneo ya Tegeta ziliwastua sana. Na katika kuuliza na kudadisi vizuri, wakaambiwa kwamba ilikuwa ni maiti ya Rehema na tena ilikuwa imetolewa kichwa.
Askari wawili walitoka kituoni ili kusudi kwenda mara moja katika eneo la tukio. Wenzako wameshafanya mauaji tayari. Sasa naomba nikuulize kwa mara ya mwisho kabisa, kiungwana tu kijana, tutawapata wapi hawa vijana wenzako? Alikuwa anauliza pale maswali Kamanda Amata. Sunday Muna maarufu kama Bigi alikuwa anaendelea kuwa katika wakati mgumu sana. Bado alikuwa amening'inia juu kama nyama buchani, lakini safari hii roba ilikuwa imelegezwa ili kusudi walau apate hewa. Lakini adhabu ilikuwa bado pale pale. Kichwani mwake Bwana Sunday Muna vilikuwa vinapita vitu vingi kweli kweli. Alikuwa anajiuliza maswali kwamba kama ni kweli Dastan Kioba alikuwa amekuja kumkomboa Madam Elishadai na Rahima, na kama sio yeye basi atakuwa ni nani? Bado alikuwa yuko njia panda tu Bwana Bigi. Wakati mwingine alikuwa anatamani kumtaja Dastan kwamba ndio alikuwa amemtuma, lakini sasa alikuwa anajipatia muda kidogo. Sekunde kama 5 baadaye akaachiwa na kudondoka chini kama embe mtini, akafikia miguu na kuhisi maumivu makali sana. Hakukaa sawa, alipigwa teke la tumbo ambalo lilimfanya ahisi kichefuchefu cha kutapika pale pale. Aliposhika tumbo lake lilikuwa na maumivu makali, akakanyagwa shingoni. Sasa muda wa kuendelea kumebelezana umekwisha, alikuwa anazungumza pale kamanda, na kilichofuata mara baada ya hapo kilikuwa ni kipondo cha mbwa koko. Dakika kama 5 baadaye Bwana Sunday Muna hakuwa anatamanika kabisa. Uso wake ulikuwa umejaa majeraha na damu zilikuwa ni nyingi zinamtoka. Sehemu ya mdomo ilikuwa imeshanika kama karatasi, jicho moja la kushoto lilikuwa limevilia damu, na kichwani kwenye paji la uso kulikuwa na nondo mithili ya kiazi Ulaya. Na kuuliza swali, wenzako wako wapi? Kamanda Amata alikuwa anauliza pale maswali, na tayari alikuwa amevua sare zake, yani shati la juu, na alikuwa amebaki na vesti kwa ajili ya kuendelea kumtesa binadamu mwenzake. Kuendelea kuzungushwa na Sunday Muna alikuwa anashuhudia kama ni moja kati ya dharau, kwa sababu tangu kamanda huyu ameanza kazi yake ya uaskari hakukuwa na historia ya mtu hata mmoja ambaye alishawahi kupita mikononi mwake bila kutapika ukweli. Na ndio maana alikuwa anatoa kila aina ya mateso ili kusudi Bwana Bigi azungumze na yeye asichafue CV yake. Virungo viwili vya ugoko ambavyo alikuwa amepigwa navyo Bwana Sunday Muna vilimfanya azungumze kila kitu ambacho alikuwa anajua. Na mwisho sasa akamtaja Dastan Kioba namna vile ambavyo alimpigia simu akimtaka amteke Madam Elishadai wakati yuko nyumbani kwake pale msibani. Alinimpigia simu afande, nilivyomuuliza ni kwa nini akasema kwamba ataniambia tutakapoonana. Una uhakika kwamba hakuzungumza chochote na wewe, si ndio? Ndio afande, haki ya Mungu tena nakwambia ukweli, hakuzungumza chochote na mimi. Kwa sasa huyo ndiye pia amemuua Mheshimiwa Rais Rais Benjamin, si ndio? Kusema kweli kabisa kwa hilo sijajua afande. Kwa nini hujui? Kwa sababu hajawahi kabisa kuniambia. Unazungumza uongo, si ndio banake? Alikuwa anauliza vile maswali mfululizo afande Amata. Ngumi moja ilimfanya Sunday ateme chembe za damu. Akahema juu juu kama bata aliyekabwa na pumba kavu. Ndio, ni kweli kabisa kama ambavyo nazungumza mkuu. Huyo Dastan Kioba anapatikana wapi? Posta. Usalama wa taifa afande. Alikuwa anazungumza vile Bigi. Mara baada ya kusikia hivyo, Kamanda Amata aliganda na huku alikuwa anamtazama Sunday Muna. Hakuwa ana uhakika kama alikuwa amesikia vizuri hiki ambacho Sunday Muna alikuwa amezungumza ama alikuwa ameropoka tu bila kufikiria. Kamanda akawageukia askari wa pembeni ambao walikuwa wanasikiliza, nao walionekana wazi kabisa kwamba walikuwa wamepigwa na bumbuazi mara baada ya Bwana Bigi kusema kwamba eti Dastan Kioba alikuwa anapatikana posta katika jengo la usalama wa taifa. Alichofanya Kamanda Amata ilikuwa ni kuchukua simu yake na kumuonyesha picha Sunday Muna. Ndio huyu hapa, si ndio? Alikuwa anauliza pale swali kamanda. Sunday Muna akaitikia kwa kutingisha kichwa kwamba ndio huyo. Hakukuwa na muda wa kupoteza zaidi ya kupiga simu makao makuu ya usalama wa taifa wakitaka Dastan Kioba awekwe chini ya ulinzi kwa mahojiano zaidi.
Tukielekea upande wa pili kwa Bwana Dastan Kioba mwenyewe, ambaye tunakumbuka vizuri kabisa mara ya mwisho alikuwa ameingia katika jengo la benki huko Posta na kisha kutoka na meneja wa benki. Mapigo ya mbio yalikuwa yanakwenda moyo kweli kweli kwa mzee Kayanda, na ilikuwa anadunda mara mbili mbili kwa sekunde moja. Hofu ya kifo ilikuwa imetawala katika moyo wake mzee huyu, na ikamjengea uoga na kumfanya mara kwa mara ameze mafunda ya mate. Namna gari ambalo alikuwa amepanda lilivyokuwa linazidi kukimbizwa ilikuwa inazidi kumchanganya akili na ikapelekea hisi viungo vyake vya mwili vilikuwa vimeacha kufanya kazi kwa muda. Katika usukani wa gari hilo alikuwepo Derrick Ngesa, na alikuwa yuko makini barabarani. Mara kwa mara pia alikuwa anaangalia vioo vya ubavuni maarufu kama side mirror kuona kama kulikuwa na gari ama hata bodaboda yoyote ambayo ilikuwa inamfuatilia. Kushoto alikuwa amekaa Madam Alishadai, amevaa baibui pamoja na miwani mikubwa, na nyuma alikuwa amekaa Dastan Kioba, na huku alikuwa pamoja na mzee Kayanda. Ukimya ulikuwa ni wa ajabu, na kilichokuwa kinasikika ulikuwa ni muungurumo tu wa gari pamoja na honi za nje. Wakati huo walikuwa tayari wamefika Kigogo Ruhanga. Walikunja kona kuelekea Mburahati na kunyosha moja kwa moja mpaka kwenye moja kati ya daraja ambapo hapo alisimamisha gari. Ngesa aligeuka nyuma na kisha kumtizama mzee Kayanda kwa macho makali yaliyojaa chuki na hasira. Bado kifo cha Mheshimiwa Rais Benjamin kilikuwa kinamuumiza sana moyoni Derrick Ngesa. Nataka unitajie mhusika wa mauaji ya Mheshimiwa Rais ni nani? Ngesa alikuwa anauliza pale swali, na huku uso wake ulikuwa mbali kabisa na mzaha, na hiyo ilimfanya mzee Kayanda azidi kutandwa na hofu zaidi. Akabaki anamtumbulia tu macho Derrick Ngesa ambaye alikuwa mbele yake. Nimekuuliza swali mzee. Hapana, mimi sijui. Mzee huyo alikuwa anajibu vile. Kufuatia jibu hilo, Ngesa akashusha pumzi ndefu iliyojaa chuki za wazi. Alitazama pembeni na kisha kumtazama Dastani. Unaishi wapi? Mikocheni, twende. Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Pale pale sasa Ngesa aliwasha gari na kuligeuza. Kwa mara ya kwanza mzee Kayanda alijua kwamba yalikuwa ni masiara. Lakini sasa alipoanza kuulizwa aelekeze njia mara baada ya kufika ITV Mwenge, alihisi kujuta na machozi yalianza kumlenga kabisa. Watu hawa walikuwa ni watu hatari. Hakujua kabisa walikuwa na nia gani. Walivyopita kituo cha televisheni cha ITV walikunja kulia na kunyosha moja kwa moja barabara ya lami ambayo hii ilikuwa ni nyembamba ambayo ilikuwa na michanga michache. Mzee Kayanda alielekeza tena wakunja kushoto. Wakasimama kwenye geti kubwa na zito ambalo lilikuwa na rangi ya udhurungi. Ndio hapa, alikuwa anazungumza pale mzee huyo. Ngesa alipiga honi getini. Mlinzi alifungua kidirisha na ilikuwa inaonekana kwamba alikuwa amesita kufungua geti kwa sababu gari hilo lilikuwa ni geni kabisa kwake. Lakini mzee Kayanda alivyotoa shingo nje, mlinzi alifungua geti ambapo gari liliingia mpaka ndani na kisha kusimama karibu na hilo jumba kubwa la ghorofa 4 kwenda juu. Lilikuwa ni jumba zuri na la kisasa ambalo lilikuwa linafanana kabisa na kasri ya mfalme. Majani ya nyumba hiyo yalikuwa yamekatwa vizuri kabisa na kupendezesha nyumba nzima ya kifahari ambayo mtu aliyekuwa anaishi humo ilikuwa inaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na pesa mingi. Mlango wa gari ulivyofunguliwa, mwanamke mmoja mweupe shombe shombe mwenye asili ya Kiarabu akatokeza mlangoni. Alikuwa ni mwanamke mzuri kweli kweli ambaye alikuwa amejaliwa umbo nambari 8. Na hiyo ilimfanya Dastan Kioba pamoja na Ngesa wamwangalie kwa kitambo. Mama T, ni wageni wangu hawa, wala usijali kabisa. Mzee Kayanda alikuwa anazungumza vile kumtoa wasiwasi mkewe. Alikuwa anajua kabisa kwamba mke wake ni kwa namna gani alikuwa amepigwa na butwa mara baada ya kumwona mumewe mida hii alikuwa hapa nyumbani na wakati alikuwa anatakiwa kuwa ofisini kwake. Kwa mara ya kwanza kabisa Mama T ama mke wa mzee Kayanda alikuwa anafikiria kwamba Ngesa pamoja na Dastani walikuwa ni wafanyakazi wenzake. Wazo hilo lilikuja kumtoka baadaye mara baada ya kuziona sura zao ambazo hazikuwa zinaonyesha tabasamu kabisa kama ambavyo wanafanya wafanyakazi wenzake wanapokuja hapa nyumbani kumsalimia ama hata kumtembelea. Karibuni. Mama T alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anafungua mlango. Mara baada ya kufungua mlango akaingia ndani.
Ngesa pamoja na Dastani pia walifuata wakiongozwa na mzee Kayanda. Madam Elishadai muda huo yeye alikuwa amebaki ndani ya gari. Niko na ofisini kwangu mara moja. Juu kule. Sawa mume wangu. Niwaandalie kitu gani? Usijali kabisa shemeji, sisi tuko vizuri. Dastani akadakia vile, na kisha wote walipandisha ngazi mpaka juu kabisa, ambapo huko mlango wa kulia kulikuwa na chumba kidogo ambacho kilikuwa kimejaa vitabu. Lakini pia kulikuwa na meza kubwa pamoja na kiti cha kuzunguka, ambapo juu ya meza hiyo kulikuwa na kompyuta mezani. Kabla ya kufanya chochote, Derrick Ngesa alianza kuzungusha macho yake huko na kule. Nafikiri mzee unajua vizuri kabisa ni kwa nini tumetaka kuja huku nyumbani kwako, si ndio? Ngesa alikuwa anauliza pale swali. Hapana, mimi sijajua. Uliangalia ndani ya boksi, sio? Ndio. Una mke mzuri sana mzee, na sitopenda kabisa ushuhudie jinsi vile ambavyo anakatwa kichwa mbele yako. Sitopenda kabisa litoke hilo bwana Kayanda. Alikuwa anazungumza Ngesa. Mzee Kayanda alivyokumbuka kichwa cha Rahima vile ambavyo alikuwa amekiona ndani ya boksi, alikuwa anahisi kuishiwa nguvu za miguu kabisa. Alikuwa anatamani hata kudondoka ama atazame ardhini aondokane na hii kadhia. Lakini sasa ilikuwa ni jambo ambalo haliwezekani. Jasho jembamba lilikuwa linamtoka mpaka makalioni. Sasa mzee, nataka uniambie ukweli. Nani anahusika na kifo cha Mheshimiwa Rais Lesi Benjamin? Kusema ukweli kabisa sijui. Hujui, si ndio? Ndio. Mzee Kayanda alikuwa anajibu vile. Alichofanya Ngesa ilikuwa ni kufungua mlango na kisha kumuita mke wa mzee Kayanda. Mara baada ya kumuita mara mbili aliitika, na kitendo cha Mama T kuitika tu kilifanya mzee Kayanda tando na hofu kubwa, akamtazama Ngesa ambaye alikuwa mlangoni. Basi jamani, nazungumza. Basi tusifike huko, nazungumza. Kitendo cha kumalizia tu sentensi ambayo alikuwa anazungumza mzee Kayanda, mke wake Mama T alikuwa tayari ameshafika mlangoni akiwa anataka kumsikiliza Ngesa alikuwa anahitaji kitu gani. Samahani shemeji, naweza kupata maji ya kunywa mara moja? Ngesa alikuwa anazungumza pale kama kuzuga tu mara baada ya kusikia kwamba mzee Kayanda alikuwa amekubali kuzungumza ukweli. Mama T hakuelewa chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Masikini alishuka ngazi kwenda kuchukua maji, na sekunde kama 15 baadaye alikuwa tayari amerejea na jagi ambalo hilo lilikuwa limejaa maji ya kunywa na kisha kumkabidhi Ngesa, ambapo aliingia nalo mpaka ndani na kufunga mlango. Kusema kweli kabisa, kuna siku nilipigwa simu, ilikuwa ni mwezi uliopita. Nikaambiwa kwamba kuna kazi natakiwa kufanya, nitapewa pesa shilingi milioni 200 kama tu nitakamilisha hiyo kazi. Kazi gani? Ilikuwa ni kazi ya kuambia ratiba ya Mheshimiwa Rais Rais Benjamin ipoje. Wewe unahusika vipi na kujua ratiba ya Mheshimiwa Rais? Kuna mtu wangu wa karibu nilimpigia simu. Ni nani? Sikumbuki jina lake, anaitwa nani? Na aliyokupigia simu kukwambia kwamba atakupatia pesa ukikamilisha kazi alikuwa ni nani? Kusema kweli kabisa kijana wangu, mimi sijawahi kabisa hata kuonana naye ana kwa ana. Lakini alinitumia pesa shilingi milioni 10 mara baada ya kufanya kazi hiyo. Na nikamtafuta Rahma vile vile. Mzee Kayanda, nataka nikwambie wazi kwamba sisi si watoto wadogo. Sasa subiri nikuonyeshe kumaanisha kwamba sitaniki ambacho nazungumza. Alikuwa anazungumza Ngesa na kisha alitoka mlangoni na kumuita tena Mama T. Mama T alivyotokeza tu akamwekea bastora kichwani, na tukio hilo kusema kweli kabisa lilimfanya mwanamke huyo kutetemeka mpaka jasho la pua lilikuwa linamtoka. Machozi yakaanza kumtoka kama maji pale pale, akimwomba Ngesa asimuue. Atakayefanya mimi nikuue ni mumeo na sio mimi. Alikuwa anazungumza Ngesa, na huku bastora ilikuwa mkononi mwake amemwekea Mama T kichwani tayari kwa ajili ya kufyatua risasi. Basi kijana, nazungumza. Hakuna haja ya kufanya yote, nazungumza kila kitu.
Mzee Kayanda alikuwa anazungumza vile. Hapo sasa kidogo macho yake aliyakaza na alikuwa anazungumza kwa kujiamini, na huku alikuwa anamtizama Ngesa ambaye huyu alikuwa amemshikia bastora mke wake Mama T. Na mke wake kusema kweli kabisa alikuwa ni mrembo kweli kweli. Sijui alikuwa ni Mwarabu yule ama Muhindi, lakini alikuwa ni mrembo kweli kweli. Na kusikiliza mzee. Rafiki yangu niliyempigia simu anaitwa Juma Mshana, yuko Singida sasa hivi. Huyo pia anajua kila kitu. Na kuhusu simu aliyenipigia, kusema kweli kabisa sijawahi kuonana naye. Nambari yake inaishia na 90, ipo kwenye simu yangu. Alikuwa anazungumza vile mzee Kayanda. Mara baada ya mzee huyu kuzungumza kila kitu ambacho alikuwa anajua, alitoa simu yake na kisha kumkabidhi Dastani Kioba ambaye alikuwa pembeni, na kisha akawa anatafakari kitu. Lakini pia jamani, kuna jambo jingine ambalo nataka kuambia. Nafikiri kwamba litawasaidia. Jambo gani? Halipo hapa, tushuke kule chini. Litawasaidia, lakini naomba niwaambie kitu kimoja. Haya mambo ni bora kabisa muyaache, kwa sababu mnaweza kuingia katika matatizo makubwa sana. Alikuwa anazungumza vile mzee Kayanda. Mara baada ya kuzungumza maneno hayo, alisimama ili kusudi kuwapeleka huko chini sehemu ambayo alikuwa anasema kwamba kuna kitu alikuwa anataka kuwaonyesha. Akatembea kwa hatua chache na alivyokaribia mlango akamtizama mkewe. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda sana. Alikuwa anazungumza vile mzee huyu, na yalikuwa ni maneno ambayo alikuwa amezungumza kwa hisia kali sana, kana kwamba hataonana tena na mkewe kuanzia hapo. Na kisha aliongoza mbele ambapo Ngesa alikuwa nyuma yake pamoja na Dastani. Mkewe yeye alikuwa amewekwa chini ya ulinzi kwa kufungiwa ndani ya chumba hicho na funguo kabisa kwa nje. Sasa walianza kutembea kuelekea chini mpaka walipofika kwenye chumba cha chini kabisa. Hapo walifungua chumba na mzee Kayanda alizama ndani, akatembea mpaka kwenye moja kati ya meza. Hapo akasimama kwa muda na kisha kugeuka nyuma. Aliwatazama Dastani Kioba pamoja na Derrick Ngesa vile ambavyo alikuwa anamtazama. Alichofanya mzee Kayanda ilikuwa ni kuvuta draw. Ndani kulikuwa na bastora. Alikuwa anajua kabisa kwamba ilikuwa na risasi za kutosha, na huo ndio ulikuwa ni muda wake mwafaka wa kujikomboa. Kwa sasa kwa kasi ya roketi akachukua bastora na kisha kuipeleka pale ambapo alikuwa amesimama Ngesa. Mlio wa risasi ulisikika, lakini shabaha ilikuwa imekosa windo, na kama isingekuwa Ngesa kuwa mwepesi na kujitupa pembeni, basi risasi hiyo ilikuwa na kwenda kumwaga kabisa ubongo. Mzee huyo akaachia risasi nyingine ya pili na kumkosa kosa Derrick Ngesa ambaye huyu alikuwa anatambaa tambaa nyuma ya kochi akitumia tumbo. Kusema kweli kabisa hakuwa ametegemea shambulio la ghafla namna kama hiyo. Risasi nyingine mbili zilimkosa kosa na kutoboa ukuta. Ngesa alivyofika mwisho wa sofa ambapo mbele kidogo kulikuwa na ukuta, akatulia. Akatega masikio yake vizuri ili kusudi kujua mzee Kayanda yuko katika upande gani. Kilichomsaidia lilikuwa ni kabati la vyombo la kioo ambalo hili lilikuwa mbele yake, na hilo lilimfanya amuone mzee Kayanda akiwa karibu na sofa na huku alikuwa ameshikilia bastora. Ngesa taratibu aliweka bastora yake sawa, akasimama wima kwa sababu alikuwa anajua kabisa mzee Kayanda yuko saiti gani. Kwa sasa hiyo ilikuwa ni rahisi kulenga shabaha yake. Risasi moja tu ambayo Ngesa alikuwa ameitoa ilikwenda kumtupa mzee Kayanda na kufikia ukuta. Ilikuwa ni risasi ya kifua. Ngesa akamsogelea karibu na kisha kumtizama, ambapo alimuona akiwa katika hatua za mwisho kabisa za upumuaji, kwa sababu kifua chake kilikuwa kinachuruzika damu na kumfanya aheme juu juu. Ngesa hakutaka kumchelewesha. Picha ya Rais Benjamin ambaye alikuwa amelala sakafuni amepigwa risasi ilikuwa inampitia kichwani. Hasira zikawa zinampanda pale pale. Akafyatua risasi, ubongo wa mzee Kayanda ukamwagika na baadhi ukatapaka ukutani. Ngesa alibaki alikuwa anatazama tu maiti hiyo na huku alikuwa anang'ata meno kwa hasira. Dastani, fanya juu chini tuweze kujua hiyo namba ni ya nani. Ngesa alikuwa anazungumza bado huku alikuwa anaitazama maiti ya mzee Kayanda, lakini alikuwa anajua kwamba Dastani yuko pembeni yake na ndiyo huyo alikuwa anamwambia jambo hilo. Mpaka niende kwanza ofisini Dastani nichukue iPad yangu pamoja na laptop, ndio tutaweza kujua hii namba ni ya nani na yuko wapi. Bila hivyo inaweza kuwa ngumu. Sawa, twende.
Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Kitendo cha kuanza kutembea, walianza kusikia milio ya risasi. Mbaya zaidi zilikuwa ni risasi ambazo zilikuwa zinawakosa kosa, na hiyo iliwafanya walale chini kwanza ili kusudi kujua ni wapi risasi zilikuwa zinatokea. Waligundua kwamba risasi zilikuwa zinatokea mlangoni kwenye ngazi. Walihisi kabisa kwamba huyo huenda atakuwa ni mlinzi wa getini. Hata hivyo mawazo yao yalikuwa sahihi, kwa sababu mara baada ya sekunde chache wakamwona mlinzi alikuwa anaingia ndani ya chumba hicho, na huku alikuwa anatazama huko na kule. Ngesa akiwa chini pembeni ya meza ameshikilia bastola yake vizuri. Risasi moja tu ya mguu aliyokuwa ametoa iliyofanya mlinzi adondoke chini, na huku alikuwa anapiga kelele. Alichofanya Bwana Ngesa ilikuwa ni kumsogelea na kisha kuiokota bastola yake. Kaa kwa kutulia. Ngesa alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamrushia bastola Dastani. Ilikuwa ni bastola ile ambayo alikuwa ameiokota kwa mlinzi. Wakaanza kushuka ngazi kwa haraka haraka mpaka chini, ambapo huko waliingia ndani ya gari na kumkuta Madam Elishadai alikuwa ni mwenye wasiwasi mkubwa mno. Hawakutaka kupoteza muda zaidi ya Ngesa kurudisha gari nyuma kwa kasi na kulitoa mbio, na safari ilikuwa ni kuelekea makao makuu ya usalama wa taifa ili kusudi Dastani akachukua vitu muhimu, na hapo kazi ya kusaka namba waliopewa na mzee Kayanda ianze, bila kujua kwamba huko makao makuu ya usalama wa taifa taarifa za kwamba Dastani anatakiwa kukamatwa zilikuwa zimeshawafikia. Tukielekea tena upande wa pili, makachero wawili wa jeshi la polisi, Dedi pamoja na Haji, ndio walikuwa wamepewa jukumu la kumtafuta Dastani Kioba na kumfuatilia, ikiwezekana wamuweke chini ya ulinzi mapema kabisa. Habari ya kwamba Dastani Kioba ndiye alikuwa amehusika na kumteka nyara Madam Elishadai pale kituo cha polisi iliwastua kweli kweli jeshi la polisi na kuwasikitisha mno kwa wakati mmoja. Na ndio maana Afande Dedi pamoja na Haji walikuwa wametumwa kazi hiyo. Na hiyo ilikuwa ni kwa sababu kubwa mbili. Moja ni kwa sababu walikuwa ni watu hatari sana na walikuwa ni wakakamavu katika masuala ya ngumi na walikuwa wamebobea kupambana na wahalifu. Lakini cha pili ni kwamba walikuwa wanafanya kazi kwa weledi na hata siku moja hawajawahi kabisa kushindwa. Sehemu zote ambazo zilikuwa sugu na zenye sifa za uhalifu hapa Dar es Salaam kama vile Manzese, Tandale, Mwananyamala mpaka Kiwalani, huko kote wezi sugu walikuwa wanatulizwa na Dedi pamoja na Haji. Askari hawa wawili kama utawatazama ungefikiria kwamba walikuwa ni mapacha, kwa sababu kwanza walikuwa na urefu uliokuwa na kimo sawa, alafu jambo jingine walikuwa wembamba kama Wanyarwanda. Isipokuwa mmoja alikuwa anapenda sana wanawake na mwingine alikuwa ni mtu wa dini, na hiyo ilikuwa ni tofauti yao kubwa sana. Ingawaje wote walikuwa wanafanana kabisa katika mitindo ya kupambana kama vile judo, karate, taekwondo pamoja na kung fu. Majira ya saa 4 za asubuhi, maaskari hawa wawili walikuwa wametegesha gari yao nje ya ofisi za usalama wa taifa. Walikuwa wanamsubiria tu Dastani Kioba aingie ama atoke ili kusudi wamweke chini ya ulinzi, ikiwezekana hata watumie nguvu. Macho yao yalikuwa makini kwenye kila gari ambalo lilikuwa linapaki na watu kushuka. Mara baada ya lisali moja kupita na mara baada ya magari mengi kuja na kupaki na kuondoka na watu mbalimbali kushuka na kuondoka, kuna gari moja sasa waliliwekea mashaka. Lilikuwa ni gari aina ya Mark X ambalo lilikuwa na rangi nyeupe na kulikuwa na vioo vyeusi pia. Walishindwa kabisa kuona ndani kulikuwa na watu gani, lakini lilikuwa limesimama hapo kwa dakika kama 5 nzima bila mtu yoyote kushuka. Dastani yule pale ameshafika. Dedi alikuwa anazungumza pale kumwambia mwenzake Afande Haji, nimeshamuona tayari. Piga radio call kwa kamanda, mwambie kwamba ameshafika. Haina noma. Pale pale ni kweli kabisa ilipigwa redio pepo. Kauli iliyotoka ni kwamba Dastani Kioba awekwe chini ya ulinzi mara moja kwa namna yoyote ile. Kauli hiyo ilimfanya Afande Dedi ateremke kutoka ndani ya gari akijiamini kabisa. Alijishika kiunoni ili kusudi kuhakikisha kama alikuwa na bastola yake. Alivyolikamilisha hilo, akaanza kutembea na kuvuka barabara mpaka upande wa pili. Alipotaka kuingia mlangoni akasita kidogo, akawaza na kusimama akiwa anazuga huko na kule. Alikuwa anaamini kabisa kwamba kwa kuingia ndani angehojiwa maswali mengi na pengine asingeweza kabisa kumweka Dastani Kioba chini ya ulinzi kama wangefuata sheria.
Kwa sasa alichofanya ilikuwa ni kutembea hatua mbili mpaka kwenye bustani ya maua, na huku alikuwa anatazama mlangoni. Dakika nyingi zilipita bila kumuona Dastani Kioba akiwa anatoka nje. Wasiwasi wa kwamba Dastani kawazidi akili ya kuwatoroka ulianza kutekenya fikra zake. Hata hivyo, afande huyu alikuwa anajiuliza maswali mengi kwamba ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemfanya aje hapa ofisini muda hii. Dakika kama 10 mbele akamwona Dastani alikuwa na begi mgongoni. Afande alishusha pumzi ndefu na kuanza kumfuata nyuma nyuma. Dastani. Dastani. Afande alikuwa anaita vile. Dastani aligeuka mara baada ya kusikia sauti ilikuwa inamuita. Alipomwangalia hakuzungumza chochote zaidi ya kupiga hatua za haraka haraka kuelekea upande wa pili ambapo ndipo lilikuwepo gari. Mwanaume huyo mrefu aliendelea kumfuata Dastani na huku alikuwa anamuita sana, akahisi kabisa alikuwa anamkaribia na jambo hilo likamfanya Dastani ageuke. Vipi, unahitaji kitu gani? Dastani alikuwa anauliza pale swali kama vile mtu mwenye hasira ambazo zilikuwa zimechanganyikana na karaha. Samahani Dastani, mimi naitwa Dedi. Nikusaidia kitu gani? Kuna mambo nilikuwa naomba tuzungumzie Dastani. Nifuate baadaye. Hapana, sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale afande Dedi. Kufuatia hapo Dastani Kioba hakujibu tena. Badala yake aliendelea tu kutembea mpaka kwenye gari na kisha kufungua mlango. Kabla hajaingia ndani, Dedi akamshika bega na kumvuta kwa nje. Tukio hilo lilifanya Dastani Kioba ageuke kwa kasi, lakini cha ajabu alitulizwa na ngumi ya tumbo ambayo hiyo ilimfanya aingie ndani ya gari bila kupenda mwenyewe. Hata hivyo, akiwa hewani kabla ya kutua kwenye siti, Dedi kwa mtindo wa kitaalamu akamvuta Dastani na kisha kumtwanga na kichwa cha pua. Yalikuwa ni matukio ambayo yalikuwa yametokea ndani ya sekunde mbili tu, na ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba Dedi alikuwa ni mwepesi na alikuwa ni mtundu kwenye michezo ya ndondi. Bahati nzuri ilikuwa kwake bwana Dastani, kwa sababu aliiona vizuri kabisa ngumi ilikuwa inakuja katika usawa wa uso, akainama kidogo na ikapita hewani. Dedi alivyotaka kurusha ngumi nyingine ikadakwa kwa nyuma, na alivyogeuka akamwona mzee mwenye ndevu. Alivyotaka kujipindua ili kusudi ampige na kifuti, Ngesa alikuwa ni kama alikuwa ameujua mpango wake, akarudi nyuma kidogo na kisha kumvaa kwa bega, ambapo alimtandika ngumi mbili za chembe. Hata hivyo Ngesa alipigwa kifuti cha mgongo na teke moja la tumbo ambalo hilo lilimfanya ayumbe. Ni tukio ambalo lilimfanya awe makini kweli kweli, kwa sababu alikaa vizuri na kwa kutumia mtindo wa paranawe mateke mawili akampata Dedi kichwani, akadondoka kama mlevi. Alivyotua chini na matako alichomwa bastora, lakini kabla ya kufanya chochote Dastani Kioba alikuwa ameshamwekea bastora kichwani tayari. Tupa silaha yako chini. Dastani alikuwa anazungumza pale kwa sauti iliyojaa utemi na madaraka ndani yake. Nimekwambia kwamba tupa bastora yako chini, usikii? Dastani alikuwa anazidi kuzungumza vile. Baadhi ya wapita njia walisimama kando kuangalia sinema hiyo ya bure kabisa. Afande Dedi hakuwa na ujanja zaidi ya kuweka bastora yake chini taratibu. Dastani akarudi nyuma taratibu. Ngesa akaingia ndani ya gari. Wakaliondoa gari kwa kasi ya ajabu. Ingia ndani ya gari faster Dedi, tuwafuate hawa. Sauti hiyo ilikuwa nasikika. Dedi aligeuka nyuma na kumwona rafiki yake Haji alikuwa ndani ya gari anamuita, na huku alikuwa anatumia mkono pia kuashiria kwamba afanye haraka haraka. Hapo hapo sasa bwana Dedi alipata nguvu ya kusimama wima, akaingia ndani ya gari na safari ya kuwafukuzia yake na Ngesa na Dastani ilianza mara moja. Hakuna jambo lilimfanya Ngesa achukie kama hilo. Kuingiliwa katika operesheni yake na mtu asiyemjua ilikuwa inamaanisha wazi kabisa kwamba mambo yao taratibu yalianza kugundulika. Sura ambayo alikuwa ameiona ilikuwa ni ngeni kabisa machoni mwake siku hiyo, na ndio maana alikuwa anaendesha gari na huku alikuwa anafikiria jambo moja ama jingine. Akamtizama Dastani ambaye huyu alikuwa amekaa pembeni yake. Na mbona walichelewa kutoka Dastani? Ngesa alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anaangalia kioo cha nje cha ubavuni yani Saidi Mira. Kimenuka Ngesa. Kivipi tena? Polisi wamepiga simu hapa ofisini ili kusudi nikamatwe. Wewe umejuaje? Laura ameniambia. Nilivyokuwa napanga vitu vyangu nitoke, akaingia Mustafa ili kusudi aniweke chini ya ulinzi.
Sikuwa na jinsi. Kwa sasa wanafanya kitu gani? Nimemzimisha Ngesa. Walijua uko na mimi ama? Hapana. Nilipotoka niliwafungia mlango kwa nje. Wakija kujua tutakuwa tumeshafika mbali. Kuwa makini sana Dastani. Sawa Ngesa, nitafanya hivyo. Familia yako iko wapi kwa sasa? Iko Dodoma. Ulipeleka lini? Ni siku zaidi ya 3 zilizopita. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu nilikuwa siwaelewi walikuwa wananifuatilia. Nikaanza kupata mashaka, ndio maana nikaitoa kabisa familia yangu. Uliwafahamu hao watu ama? Hapana, sikuwajua. Niliwatoroka. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Ngesa alikuwa anahoji swali hili na kuingia swali lile mithili ya polisi ambaye alikuwa anafanya mahojiano na mtuhumiwa. Alivyojiridhisha na maswali akatazama tena nje. Kuna kitu ambacho alihisi, lakini akapuuzia tu na kubadilisha gia, akazidi kusonga mbele zaidi. Kikubwa ambacho Ngesa alikuwa anafikiria kichwani ilikuwa ni jinsi ya kuwapata wahusika waliomuua Mheshimiwa Rais Benjamin. Lakini sasa singeweza kabisa kufanya kama hivyo bila mwongozo kutokea kwa Dastani Kioba, ambaye kwa muda huo alikuwa na laptop pamoja na tranka maalumu kwa ajili ya kunasa namba za mtu yoyote yule. Alichofanya Dastan ilikuwa ni kufungua laptop na kisha kuingiza namba ambayo walikuwa wamepewa na marehemu Mzee Kayanda, ambaye alikuwa ameuawa na Ngesa mara baada ya kutaka kuwashambulia. Kwa sasa tunaelekea wapi? Dastani alikuwa anauliza pale swali. Tutafute sehemu nzuri tupaki gari ili kusudi tujue hiyo namba ilipo ni wapi. Sawa, basi tuingie Magomeni. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Akili yake haikuwa hapo hata kidogo. Wasiwasi wake ulikuwa ni kwenye gari la nyuma ambalo kila pale ambapo alikuwa anakunja kona nalo lilikuwa linawafuata nyuma nyuma. Alikuwa makini kabisa kulifuatilia nyendo zake. Dastani, Ngesa alikuwa anaita vile. Kuna jambo naona aliko sawa. Si unaona ile gari nyuma yetu? Alikuwa anazungumza pale Ngesa. Dastani alishika kioo cha katikati na kisha kuliona kweli gari la rangi nyekundu lilikuwa nyuma. Hilo gari jekundu ama? Ya. Naona muda wote linatufuatilia tangu tuko fire. Inawezekana ndio. Kwa sababu nilivyotoka pale ofisini upande wa pili niliona lilikuwa limepaki. Sawa. Ngesa alikuwa anajibu vile tu. Mara baada ya Ngesa kujibu hivyo alikunja kulia na kuingia Magomeni Mwembe Chai. Hakutaka kutembea kwa mwendo mkali. Alichofanya ilikuwa ni kuingia mitaani, ambapo huko aliwaona watoto walikuwa wanacheza na baadhi ya akina mama walikuwa wanakaanga samaki pia. Mbele kidogo kulikuwa na nyumba iliyokuwa na kibaraza. Alikunja kulia na kisha kusimama, ambapo hapo alichukua bastora na kisha kuiweka kiunoni. Akashuka na kutembea mbele, ambapo huko aliingia kwenye uchochoro. Hakuwa na uhakika ni wapi anakwenda kutokea, lakini hisia zake zilimwambia tu kwamba ni lazima angeebukia kwenye barabara kubwa. Na ni kweli kabisa hisia zake zilikuwa sahihi, kwa sababu alitokea kwenye transformer na kando upande wa pili akaliona lile gari jekundu lilikuwa limesimama. Kwa kasi akavuka barabara upande wa pili, akaambamba na gari kwa nyuma na kunyata. Akashika kitasa cha mlango na kisha kufungua kwa ghafla. Akamvuta jamaa ambaye alikuwa katika upande wa kushoto mwa gari. Lakini ilikuwa inaonyesha kwamba jamaa huyo alikuwa ni mwepesi, kwa sababu alichokifanya ilikuwa ni kubetua kitasa kwa ndani na mlango alifunguka. Akamvaa Ngesa na kumtwanga ngumi moja ya shingo ambayo hiyo ilimfanya Ngesa apepesuke. Alimanusura ateleze na kudondoka. Hata hivyo Ngesa alikaa sawa na kisha kukunja ngumi, na kabla hajatupa ngumi alichotwa mtama wa nguvu kimo cha mbuzi, na hiyo ilifanya atue chini na kupata maumivu makali sana katika sehemu za mgongo na shingoni. Mpaka hapo Ngesa hakujua kabisa hiyo ilikuwa ni aina gani ya mtama ambao alikuwa amechotwa kitaalamu kama hivyo. Alivyotaka kusimama tu akatulizwa na kiatu cha kifua. Tulia mzee, na tena utulie hivyo hivyo. Hatuna shida kabisa na wewe sisi. Mwenzako yuko wapi? Afande Dedi alikuwa anauliza pale swali kitemi, na huku mguu wake alikuwa anaendelea kuusinya juu ya kifua cha Ngesa na kumfanya akohoe mfululizo. Kusema kweli kabisa, Ngesa alikuwa anahisi maumivu Na hakupendezwa kabisa na dharau za jamaa huyu vile ambavyo alikuwa anamfanyia, ambaye alikuwa anamkanyaga pale chini kama kinyesi cha ng'ombe. Nakuuliza swali mzee, mwenzako yuko wapi? Mwenzangu yupi? Sintokuuliza tena swali. Mnataka kumfanya kitu gani? Tuonyeshe alipo ni wapi. Tuna mazungumzo naye kidogo. Niambieni tu, hata mimi nitamfikishia ujumbe wake. Ngesa alikuwa anatoa majibu mabovu kama hayo, na huku akiwa katika mahesabu mengi. Lengo lake lilikuwa ni kuwaongelesha tu jamaa hawa wawili ili kusudi aendelee kukusanya nguvu za mwili wake, na hilo lilionekana kufanikiwa vizuri, kwa sababu ni kweli kabisa Afande Dedi pamoja na mwenzake Haji waliendelea tu kumhoji Ngesa. Kilikuwa ni kitendo cha kufumba na kufumbua tu. Ngesa alikusanya nguvu na kisha kuvuta mguu wa Dedi. Lilikuwa ni shambulio la ghafla kabisa ambalo hilo lilimwacha kinywa wazi Afande Dedi. Akajikuta ghafla tu yuko chini. Afande Haji aliporusha ngumi ikapita hewani, akavutwa na kisha kupigwa kichwa cha pua ambacho hicho kilikwenda kupasua kabisa mfupa wa pua na kumfanya damu zichuruzike. Ngesa hakumkawiza, akamkamata vizuri na kisha kubamiza kichwa chake kwenye kioo cha pembeni ya gari. Haji alivyoona hivyo akajipindua na kisha kutaka kuruka sambasoti, lakini lengo lake lilikuwa limeshtukiwa na Ngesa, kwa sababu alirudi nyuma kidogo na kisha kuruka furaikiki moja ambayo hiyo ilikwenda kumfikia kifuani na kumtupa chini chali. Ngesa alivyokaa sawa akatandikwa ngumi ya mbavu kwa nyuma. Alivyogeuka alishtukia alikuwa anapigwa na kifuti cha tumbo ambacho hicho kilimfanya ahisi kichefuchefu na kutaka kutapika. Kusema ukweli kabisa, Ngesa alikuwa katika wakati mgumu sana, kwa sababu vijana hawa wawili walikuwa na mafunzo mengi kweli kweli na walikuwa ni wepesi wa kuruka. Hata hivyo aliendelea kujitahidi kupambana nao watu hao wawili ambao sasa alikuwa anaamini kabisa kwamba kama angecheka nao basi angepoteza sana muda wake. Teke ambalo lilikuwa linakuja hewani alikuwa ameliona vizuri na kisha kuinama kidogo, jamaa akachotwa na bega na kutupwa chini kama mzigo. Alivyotaka kuinuka, Dastani alikuwa tayari ametokea na huku alikuwa na bastora mkononi. Tulieni nyote, tulieni. Dastani alikuwa anazungumza vile kwa sauti ya ukali na huku alikuwa na bastora mkononi. Afande Haji pamoja na Dedi wakawekwa chini ya ulinzi. Hawakuwa na chochote cha kufanya zaidi ya kutulia tu. Kilichofanyika pale ilikuwa ni kuwekwa chini ya ulinzi. Ndani ya gari lao kulikuwa na pingu na zikatolewa na kisha walifungwa wao wenyewe. Alichofanya Derrick Ngesa ilikuwa ni kuwasachi mifukoni, na aligundua kwamba hawa walikuwa ni askari wa jeshi la polisi, yaani walikuwa ni wapelelezi. Ingieni kwenye buti chap chap. Dastani alikuwa anazungumza vile. Ni kweli kabisa, Afande Dedi pamoja na Haji wakaingizwa nyuma kwenye buti na kisha buti likafungwa. Ngesa pamoja na Dastani Kioba waliamini kabisa kwamba ndani ya buti kusingekuwa na mtu yoyote ambaye anaweza kujua ni wapi walipo. Waliwaacha kule kule ndani ya buti na kisha wakarejea ndani ya gari yao na safari ikaanza tena mara moja. Mara baada ya mwendo kidogo waliegesha gari lao katika maeneo ya Ubungo Riverside, katika moja ya mgahawa ambao huu ulikuwa umeandikwa RK Restaurant. Hapo aliagiza chakula pamoja na maji ya kunywa, na huku alikuwa anatazama huku na kule kama kuna mtu yoyote ambaye alikuwa anawafuatilia nyuma nyuma, ama pengine angekuwa ni hatari kwao. Walikuwa wanaamini kabisa kwa namna mgahawa huo walivyojificha isingekuwa rahisi kabisa kwa mtu yoyote kuwatambua. Hapo ndipo sasa Dastani Kioba alitoa laptop yake na kisha kuiweka mezani na kisha akaingiza zile namba za simu ili kusudi kujua mtu yule alikuwa anapatikana wapi, lakini pia alikuwa ni nani. Kabla hajaanza kucheza na laptop yake, mhudumu alikuwa ameshafika pale mezani na kuweka chakula, ambapo Derrick Ngesa aliagiza ugali na samaki, Dastani alikuwa ameagiza ndizi, na huku Maadamu Elishadai alikuwa amevutiwa na chipsi mayai na mishikaki pia. Nusu saa baadaye wakaletewa na juisi ya maembe. Walivyoshiba, Dastani akaendelea tu na kazi. Inaonyesha hapa hatutoweza kujua huyu mtu yuko wapi mpaka tumpigie simu. Itachukua dakika kama 20 hivi ili kusudi kufanikisha hili. Lakini sasa inabidi huo muda wote au hewani tu. Alikuwa anazungumza pale Dastani. Kazi hiyo sasa alitakiwa kufanya Madam Elishadai. Sasa hiyo kazi afanye Madam hapa. Ni wazo zuri. Alikuwa anazungumza pale Dastani.
Kutokana na eneo hilo kuwepo na kelele za wateja mbalimbali wakitaka huduma za chakula na vinywaji, kusingekuwa kabisa na utulivu wa kuzungumza na simu. Kwa sasa walimshauri Madam Elishadai jambo hilo alifanya ndani ya gari, na ni kitu ambacho asingeweza kabisa kukataa, kwa sababu alikuwa ameshajua vizuri kabisa kwamba Derrick Ngesa pamoja na Dastan Kioba kile ambacho alikuwa anatafuta ilikuwa ni kumweka salama yeye. Kwa sasa na yeye aliamua kujitoa kwa moyo wote na kuwa nao bega kwa bega ili kusudi kujua ni nani ambaye alimuua mume wake Mheshimiwa Rais. Walipofika ndani ya gari hakukuwa na maongezi zaidi ya Madam Elishadai kupewa simu na kisha kuwekwa loudspeaker. Mambo. Madam Elishadai alianza kuzungumza na upande wa pili wa simu, na huku alikuwa analegeza sauti. Hiyo ilimfanya Derrick Ngesa agune ndani kwa ndani, kwa sababu sauti ya mwanamke huyo ilikuwa ni ya kumtoa nyoka pangoni. Poa tu, vipi hali? Sauti upande wa pili ilikuwa najibu vile. Safi tu. Samahani, eti nazungumza na Mchokolele? Mchokolele ndio nani huyo? Hii namba nimeikuta kwenye simu yangu jamani, sijajua kabisa ni nani. Kwani wewe uko wapi kaka yangu? Wewe ni nani kwani? Mimi naitwa Edita Thomas. Sasa dada, utakuwa umekosea tu namba. Mimi naitwa Jimmy Steven. Jimmy Steven, jamani una jina zuri sana kaka. Samahani sana kwa usumbufu basi. Bila samahani. Umeshawahi kuishi Dar es Salaam kwani Jimmy? Ndio napoishi kwa sasa. Lakini biashara zangu nyingi nafanyia katika mikoa ya Mtwara pamoja na Lindi. Hongera sana jamani, nimependa vile ambavyo napambana. Na kwa sasa uko wapi kwani? Kwa sasa niko njiani naelekea Mtwara. Dar es Salaam utakuja lini tena? Nafikiri itakuwa ni kesho kutwa hivi. Sawa sawa. Niambie bibie. Hilo jina kwani kakupatia nani jamani? Alikuwa anazidi kuzungumza vile tu Madam Elishadai. Na dakika zilizokuwa zinatakiwa zilikuwa ni 20 ili kusudi namba ya Jimmy Steven inaanza kwenye mtandao wa kusaka simu hiyo ilipo ni wapi. Namna vile ambavyo Madam Elishadai alivyokuwa analegeza sauti yake ilimfanya mwanaume huyo upande wa pili wa simu avutike, na isingekuwa rahisi hata kidogo kwa mwanaume yote kukata simu mara tu baada ya kusikia sauti hiyo nyororo kabisa ya kumtoa nyoka pangoni. Madam Elishadai alifanikiwa kwa asilimia zote 102. Hatimaye namba ikanasa na sasa ikawa rahisi sana kujua mtu huyo yuko wapi. Hakudanganya kabisa. Ilikuwa inaonyesha kweli kabisa alikuwa njiani anaelekea Mtwara, na kilichokuwa kinatakiwa hapo ilikuwa ni mambo mawili: afuatwe huko huko Mtwara ambako alikuwa anaelekea, ama asubiriwe mpaka pale atakaporejea Dar es Salaam. Dastan, naomba tuzungumze nje mara moja. Ngesa alikuwa anazungumza vile kumwelekezea Dastani, na ni kweli kabisa wote walitoka nje ya gari na kusimama pembeni kidogo. Nahitaji kujua Jacqueline Mfinanga yuko wapi. Nataka nimuone kwanza mwanangu. Mara baada ya hapo ndio tuendelee na zoezi letu. Sijakuelewa Ngesa. Nipeleke anapoishi Jacqueline Mfinanga. Hujaelewa kitu gani sasa hapo Dastani? Sasa itakuwaje Ngesa? Nahitaji kuiona familia yangu Dastani. Hakikisha Madam Elishadai anakaa sehemu salama. Itakuwaje kitu gani tena Dastani? Lakini Dastani, tafadhali sana. Na unajua vizuri kabisa kwamba pale ninapoamua jambo huwa nataka lifanyike bila kupingwa. Sasa utachagua wewe mwenyewe. Nimtafute mimi mwenyewe ama unielekeze wapi alipo ili kusudi niende kumsalimia. Alikuwa anazungumza Ngesa. Dastani alibaki alikuwa anatumbua macho akimwangalia tu Ngesa machoni, na kuna jambo alikuwa anatamani kumwambia Ngesa, lakini sasa alikuwa anashindwa kabisa kumwambia. Hata hivyo, akiwa pale pale alimwelekeza ni wapi Jacqueline Mfinanga anapatikana, akampatia mpaka namba ya nyumba ambayo alikuwa anaishi pia, na nambari yake ya simu pia hii hapa. Ngesa, tafadhali sana, hakikisha tunatafutana mara baada ya kumwona Jacqueline, kwa sababu unajua vizuri kabisa kwamba kuna kazi ya kufanya mbeleni. Sawa, haina shida kabisa Dastani. Fanya vyovyote vile ambavyo najua. Madam Elishadai awe salama. Kesho usiku nitakupigia simu, kazi iendelee. Sawa sawa.
Sawa, nakutakia safari njema. Dastani alikuwa anazungumza vile na kubaki alikuwa anamtazama tu Derrick Ngesa vile ambavyo alikuwa anatembea, na alivuka barabara mpaka upande wa pili ambapo huko alikuwa ni bodaboda, na kuna vitu vingi mno vilikuwa vinapita kichwani mwake Dastani, na hilo likamfanya shushe pumzi nzito na kisha kurejea tena ndani ya gari. Safari ya Derrick Ngesa kwa kutumia taksi mpaka Goba ilimchukua masaa mawili. Hiyo ilikuwa ni kutokana na msongamano wa magari ambao ulikuwepo. Kichwani mwake alikuwa na vitu chungu mzima ambavyo alikuwa anawaza. Alikuwa anamuwaza mpenzi wake Jacqueline pamoja na mtoto wake ambaye alikuwa hajawahi kabisa kumuona hata mara moja. Hakujua kabisa Jacqueline angelichukulia vipi swala hilo la yeye kuwa hai. Na kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza zaidi mtima ulikuwa ni muonekano wake wa sasa. Ilikuwa ni lazima tu amwaminishe mpenzi wake kwamba huyo alikuwa ni yeye na hakuwa amekufa. Kwa kuvua ndevu zake za kubandika alikuwa anaamini kabisa kwamba Jacqueline Mfinanga angeshtuka sana na pengine angezimia kabisa. Kichwani mwake Derrick Ngesa vilikuwa vinapita vitu vingi sana. Kilichoendelea tukutane nacho katika sehemu ya 7. Mimi naitwa Felix